Unajua tumekaa ngomba.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Masudi Mbalike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tabora mjini. Kunapo saa 7:58 tulipokea simu ya dharura kuwa kuna ajali hapa mataa ya Kiloleni Tabora. Tulifika hapa saa 8:19 tukaona tukio. Tukio limehusisha basi la abiria linaloitwa Jihemba, hili linafanya safari yake kwenda Tabora Mwanza, na dereva wa pikipiki alitambulika kwa jina la Sita John, umri wake miaka 56. Huyu Peter John tulimchukua na kumkimbiza hospitali ya rufaa ya Kitete, lakini alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo tulimchukua kama majeruhi kumpeleka hospitali. Naam.
Huyo Peter John ni dereva.
Huyu Peter John ni dereva wa hii pikipiki yake, dereva wa pikipiki ambayo ilitambulika kwa namba ya MC 558 BRH. Inasemekana huyu ni mwenyeji wa kijiji cha Igambilo, kata ya Igambilo, kijiji cha Igambilo hapa Tabora Manispaa.
Kwa taarifa ya awali ilikuwaje? Labda Peter John alikuwa anaenda hapa anafanya, mlipochunguza ilikuwaje taarifa ya awali?
Huyu Peter John alikuwa anatoka mjini, hapa kuna mataa, kuna pacha njia. Kutoka mjini alikuwa anaelekea Kiloleni, na ili basi letu la Magembe lilikuwa linatoka Tabora linaelekea Mwanza. Kwa maana hiyo hapa walishindana kwenye kuto kuheshimu taa. Dereva wa basi alikuwa tayari amesharuhusiwa, taa ya kijani imemruhusu apite, lakini bwana Sita John alipita akiwa na maana kuwa hatawahi. Matokeo yake ndio akagongwa na hilo gari likamburuza mpaka kumfikisha mita karibuni 30 kutoka katika usawa wa mataa hapa ya Kiloleni.
Kwa hiyo Peter John kama alikuwa anataka overtake.
Sio kwa overtake. Peter John alikuwa na cross na basi lenyewe lilikuwa lina cross. Kwa hiyo aliyekuwa anawahi ni Peter John, kwa sababu basi lilikuwa tayari limesharuhusiwa kupita kwa taa kijani lishawasha, kwa basi inatakiwa lipite. Kwa hiyo Peter John akaona ataliwahi lile basi, kwa hiyo yeye ndo akaamua apite kwa nguvu. Matokeo yake ndio hili ambalo limetokea.
Mpaka sasa mmefanya nini sasa kwenye tukio?
Mpaka sasa kwenye tukio, huyu dereva wa basi amekimbia eneo la tukio, lakini abiria wote ambao walikuwa kwenye basi, abiria 40, wote wapo salama kabisa, hamna hata mmoja aliyekuwa majeruhi, wote wametoka wakiwa salama.
Wito wako sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii, sana sana mabodaboda, nilikuwa nawapa tahadhari tu kuwa tuheshimu alama za barabarani. Tuheshimu alama za barabarani, na tukiheshimu alama za barabarani tutakuwa tunaokoa maisha yetu. Mfano Sita John ameingia mwenyewe kwenye hili tukio, kama angeheshimu sheria za barabarani, yani kuheshimu mataa, basi hili lisingetokea. Kwa hiyo mimi nawaomba tu mabodaboda, watembea kwa miguu pamoja na magari yote, ili tuwe salama kwenye manispaa yetu ya Tabora, basi tuheshimu sheria za barabarani, zituongoze, tutekeleze. Naam.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Osazi Omar Mohamed Uleka, naishi kata ya Mbugani, mtaa wa Usule. Mimi katika harakati zangu za kutembea tembea nimekutana na hili tukio. Tukio hili kwa kweli linasikitisha. Dereva wa basi alikuwa katika hali ya kuruhusiwa na mataa, lakini huyu dereva wa pikipiki hakuweza kufuata taratibu na misingi ya sheria za barabarani. Sasa sidhani kama alikuwa yuko sahihi au namna gani, maana kuna wengine wanaendesha pikipiki hizi wakiwa wamelewa shehe. Mtu kama yuko kalewa hawezi kuiheshimu sheria za barabarani.
Haya.
Lakini wito wangu mimi nasema hivi, serikali imeruhusu vijana wajipatie ajira kupitia bodaboda hizi, lakini asilimia kubwa bodaboda wetu hawa hawana leseni. Mtu anatoka kwenye baskeli, baada ya wiki moja, wiki ya pili kawa bodaboda, hajapitia hata VETA, hana leseni, sheria za barabarani hazijui. Matokeo yake sasa kumekuwa kuna ajali nyingi sasa zinatokea za pikipiki na magari. Kwa hiyo wito wangu sasa, naiomba serikali haswa kitengo cha usalama wa barabarani, haya mataa serikali imeweka ikiwa ina maana sana kuwasaidia trafiki haya mataa. Sasa taa inapokuruhusu ile ya Nyekundu imekwambia usipite, simama. Hata vijana wetu wenyewe pia wana matatizo hao. Ah, bodaboda hao.
Kwani ilikuwaje? Iliruhusu, hebu tuhadisie.
Ulikuwepo wakati tukio linatokea?
Nilikuwepo mimi, nimeona live kabisa hivi. No.
Tuambie ilikuwaje?
Huyu bwana wa basi hili ametoka tokako kule akiwa karuhusiwa na mataa. Unaona? Huyu bwana huyu ambaye sasa hivi hatujui hali yake, yeye kaja moja kwa moja akiwa na mwendo mkali. Unaona? Hakutaka kuzingatia taratibu za mataa. Kwa hiyo kwa kujua huyu bwana yeye ana sheria, alipita moja kwa moja, hatima yake akamvaa.
Ni umbali kiasi gani kutoka alipotoka mpaka gari liliposimama?
Kwa kweli kwa hatua ukiziangalia kutoka pale alipopatia ajali ni kama hatua 20 hivi.
Asante.
Tukio ni kama kawaida, mimi saa nilikuwa mbele kule nimekaa karibu na dereva. Tumekuja taa zimeruhusu, dereva kajiachia kama kawaida yake. Mwendo tu wa kawaida, hakuwa mwendo sana. Pikipiki naye anatokea huku mkono wa kulia huko, anatoka mjini huko, si ndio mjini huko, sio ni wageni. Kaja kajaa tu kwenye uvungu hivi. Na ndio imekuja pikipiki na buruzwa mpaka hapa, dereva ndio akaja kuisimamishia gari hapa.
Mmemburuza kwenye umbali gani na mlikuwa mna hisi nini labda kinaenda kutokea?
Kuhisi kinachoenda kutokea ilikuwa kama ni ajali tu ya kawaida, kwamba ni ajali, kinachoenda kutokea ndio hicho utakipokea, utafanyaje? Ila cha kushukuru dereva kajitahidi, kwa sababu kacheza nao kutoka kwenye mataa mpaka anakuja kusimamia hapa, inampeleka mtaroni ndio anakusimama. Na cha kushukuru ndio hicho, tumeshukuru Mungu, tuko wazima abiria wote.
Kwa namna ambavyo ulivyoona yule dereva wa pikipiki alikuwa kwenye mwendo kiasi gani na unahisi atakuwa kwenye hali gani kwa namna alivyoburuza?
Hali yake ni mbaya, ila siwezi kujua kwamba alikuwa na mwendo kiasi gani, kwa sababu ni ajali hapo kwa hapo.
Sawa. Mpaka sasa hivi pengine ni muda mrefu mmekaa hapa. Mmekaa zaidi ya saa ngapi na nini kauli yenu sasa kwa ili msafirishwe muendelee na safari?
Hapa kwa muda tuliokaa hapa nikiangalia sana kama dakika 40 45 hivi.
Kwa mnaelekea wapi?
Tunaelekea Mwanza.
Sawa, tukumbushe majina. Tukumbushe majina.
Simon George.